Lazima alame kinakuma kwa sababu naimba nyimbo ya King Kiba. Eh bana, nipo kwenye ndinga hapa na mshikaji wangu Ali Mpemba. Ali Mpemba. Mimi naelekea zangu Keko kwa mshikaji mmoja, striker mmoja hatari sana anaitwa Beni. Mtu mmoja ana nguvu. Huyu mtu alikopo Kenya. Leo naenda kuchukua story utofauti wa ligi ya Kenya na ligi ya Bongo. Nipo kwenye ndinga hapa napelekwa. Mambo ya Azam TV haya tena. Kwenda kijiweni tu kuongea na msela tu muuni, napelekwa na ndinga. Bana, twende kamsikie Beni. Mzee ambaye kakipiga Kenya. Ila hadi Kenya walimletea usungura miezi 6 mshahara hajapata. Kumbe sungura hapo kila sehemu. Twenzetu kwa Beni. Bana, niko mitaa ya Keko, Keko Nationali maarufu, wanaita Keko Nationali. Sio mbali sana na gereza hapa. Niko na striker mmoja wa African Lion. Striker ambaye mbishi katika ma striker ambao mimi nishawahi kuwaona kwenye ligi kuu ya Tanzania. Huyu bwana kwa ubishi anao. Kwanza ni mtu ambaye anaongoza kucheza rafu uwanjani. Anapigwa sana. Ninachoshangaa akomi, yani anapigwa lakini anakwenda. Bwana, wewe ni mtu wa aina gani Beni? Ben Jacob ni mtu wa aina gani? Yani wewe unapigwa lakini upo, yani unacheza sana rafu. Au sijui unatumia sana nguvu. Yani kuna kitu kwako ambacho mimi sikielewi. Aidha unatumia nguvu nyingi sana au ni msumbufu sana. Unajua nyinyi watu wasumbufu waga mabeki mara nyingi waga mnawakera. Kile unavyochezewa bado unakwenda pale pale. Yaani umekuwa kama vile mjusi. Mjusi ndio mdudu wa kwanza anayeongoza kusahau duniani. Mjusi unaweza kumfukuza saizi hapa na mdogo akauli hapa hapo. Yaani bado unapigwa lakini bado unaenda pale pale. Yaani kwa nini yani?
Kama beki anakuchezea rafu kila wakati, unajua ameshakushindwa. Sasa nahisi huyu beki ameshanishindwa, ndio maana anachezea rafu.
Ukiangalia kikosi cha Lyon, Benedictor Jacob akisaidiana na Stefano Mwasika wanaongoza safu ya ushambuliaji. Penyezi wao uzuri sana Benedicta. Bado anahangaika Benedicta. Mayanja cheza on time. Anapaka rangi bado Hudi, jaribu kuweka katika nafasi nzuri sana. Oh, bao moja linafungwa uzuri sana na Benedictor Jacob. Ukisikia touch ya upendo ndo hii. Anagusa mpira kama hataki, anagusa kwa dharau sana goalkeeper on time, anabaki anashangaa, ni mimi huyu. Benedict Jacob anafunga goli zuri sana. Hudi Mayanja alipenyeza pale, aligusa tu pale, wakati Ali Lundenga anashangaa, paka rangi baiskeli zile, akapenyeza mpira ule on time, akabaki toba toba, mtume roho yangu.
Kabla ya African Lion ulikuwa wapi? Makata mwenyewe sijawahi kukuona kiboliboli. Lakini mimi ndondo nipo, wapi nipo.
Nilikuwa nacheza Kenya.
Naomba utofauti wa ligi ya Kenya na ligi ya Tanzania.
Hakuna tofauti mkubwa sana ambao wao wametushinda sana. Lakini kule ni ushindani mkubwa sana. Tofauti na huko.
Ushindani mkubwa kwa maana hiyo Kenya ni ligi bora. Hapa si makipa wanatemea ndani. Yaani kipa akipiga sasa atemea huko pembeni. Watu jamaa anacheka. Una tukio unalikumbuka ni? Maana kuna mechi moja ilichezwa Arusha, African Lion na timu fulani hivi. Kipa African Lion mpira aliutemea kwa ndani hivi. Sio kwa huko. Ndio hiyo inasababisha kwamba ushindani unakosekana.
Unajua kwenye mpira bila mistake hamna timu ambayo inaweza kushinda.
Sasa mistake Beni ndio huku kwa ndani.
Ndio nasema hiyo ni mistake. Bila mistake hamna timu ambayo inaweza kushinda.
Kutemea ndani. Bwana, kutemea ndani mistake.
Mistake.
Kweli ndugu yangu wewe.
Kweli.
Maana mimi ninavyojua, subiri ngoja nikwambie. Golikipa. Mimi sio golikipa. Ila uzuri wa mpira karibuni 70% wanaume tumecheza. Kuto kucheza ligi kuu haimaanishi kwamba mtu mpira hujui. Si kweli.
Tumecheza sisi shuleni Maliki daraja la pili huko. Kwa hiyo mpira tunaujua na sisi. Sio kama tuujui.
Wewe unavyojibu hapo ina maana mimi mwendawazimu sina akili na huyu anayekusikiliza
Chizi.
Hamna.
Kwa hiyo kipa akipigiwa mpira mshuti, yani kutema huku na kuutemea kwa hapa kwa ndani hapa hapa kwenye sita ndogo. Hii mistake. Bwana cheka. Keko kuna kazi tatu ukiwa unakaa Keko kwa kijana. Wanaanza kucheka, wanafikiri nitataja ile kazi nyingine sihitaji. Kwanza lazima uwe fundi wa haya madude haya, makochi makochi nini. Yaani mtu wa Keko, yani kijana lazima yani upitie huku. Au kazi ya pili kuwa dalali wa makochi. Kazi ya tatu kuitaja.
Ngumi boxer.
Mi binafsi Keko nishaikuibiwa simu tatu Keko.
Ngumi.
Yani mimi nishaibiwa simu tatu Keko. Kwa hiyo kazi ya tatu nafikiri kuitaja hadharani ni ngumu. Vipi Yanga sungura sungura hamna?
Hamna sungura sungura katika Yanga. Haya ni maneno ya wanafiki, ni maneno ya watu kidogo kidogo. Na sometimes ni Yanga ni Umoja wa Mataifa. Sababu na maana kuna mtu mwingine anaweza kutaja Yanga kimakosa. Anahitaja Yanga ni yani kibifubifu. Oh, Yanga wanaombaomba kweli, komba kupo. Hata sisi majirani mtaani tunaombana. Ona kwa nyumba hii na maana kwa nyumba hii tunaombana chumvi. Sasa sio solution Yanga kuja kuomba, hiyo ni vitu vidogo vidogo. Kwa ndugu yangu ombagi ulikuwa shule.
Nilikuwa naomba. Na hii hali itaisha lini ya hiyo hali itaisha lini?
Hali time yote inaweza ikaisha, tujue tunajipanga vipi kati ya viongozi sisi na yani wanayanga wenyewe. Sawa bwana. Kuna kipindi hicho hata Simba wenyewe walikuwa naomba.
Lini?
Miaka nyuma iliyofika, maana Yanga Dar es Salaam sasa huko kuongopea
Miaka anatuongopea na
Ngoja kwanza.
sasa.
Anasema Yanga Simba mlikuwa mnaomba.
Muongo anatuongopea tu. Lini Simba imeomba?
Simba iliomba kipindi kile Dar es Salaam Yanga Afrika ilichukua kombe mara tatu. Ndio maana huyu bwana mimi na bifunani kama bwana mimi Yanga walichukua kombe nje ya nchi na Yanga kombe ilichukua nje ya Dar es Salaam. Huyu bwana akaniuliza, bwana wewe kama ile kombe Yanga, tukakwambia Yanga alichukua Afrika Mashariki na Kati pale
Wapi?
Uganda. Kipindi hicho Edibily Jonas Lunyamila alimvunja kiuno Paulo Asule. Huyu bwana huyu tukagogo na Yanga. Basi tuongee na huyu bwana, maana mimi mpinzani wangu mimi.
Wao msio bwana.
Bwana nimemsikia sema anajitamba miaka ya nyuma. Kwa miaka 35 huko tunaitwa Sunderland hadi leo bwana. Habari wanayo wao wenyewe.
Huyu bwana Simba wa kulia.
Nani habari anayo yeye?
Kenya sungura hakuna kwenye viongozi wa mpira wa Kenya, sungura sungura hamna.
Bwana
Sungura wapo.
Basi mimi kajaza sungura kwetu tu Tanzania huku hadi kule. Ilikuwaje kwa Tanzania?
Katika timu ambayo unacheza ni dai kama mshahara miezi 6 hivi.
Nini?
Miezi 6 kama sio miezi 6, miezi 5.
Hawajakupa?
amekuwa mwalimu tena.
Amekuwa?
Mwalimu tena kashakuwa mwalimu tena. Miezi 6 yote mchezaji kweli jamani. Huyo tena mwalimu tena.
Bana, kumbe hata majirani zetu nao kama sisi sungura wapo. Ili tatizo Afrika litaishaje?
Lakini sio Afrika yote.
Na wakati wachezaji maisha yenu ni mpira. Lakini ile haki yenyewe ya msingi kuipata mbinde. African Lyon kwenye msimamo wa ligi wako chini sana. Vipi, amshuki kweli?
Tunashuka vipi sasa?
Unashuka vipi? Kwani wewe sasa hivi wangapi kwenye msimamo? Mpaka unatamba unaongea kishujaa kwamba tunashuka vipi?
Hatujapishana pointi nyingi.
Kwa hiyo una uhakika kwamba mnabaki?
100%.
Mechi zenu nyingi mnacheza vizuri sana African Lyon. Sawa eh? Lakini mwisho wa matokeo mnafungwa 1-0 au nyinyi ndio mnarudisha goli, lakini au nyinyi mnarudishiwa, yani lakini kwa kucheza hivi kabisa mnaonekana mnacheza mpira mzuri sana. Wewe unahisi ni tatizo hasa liko wapi?
Kulikuwa na mapungufu madogo madogo na sasa ndio tunafanya kazi na nadhani tumeshakaa vizuri sasa hivi.
Umeoa?
Bado sijaoa.
Bangi vipi unavuta?
Sijawahi kuvuta.
Hujawahi? Mbona macho yako yanaonekana mekundu mekundu sana?
Macho yangu mekundu.
Na kwa nini uliamua kukaa Keko? Kwa nini Keko?
Ndo kwangu hapa mimi.
Yaani Keko ndo home.
Alipozaliwa.
Kwa mfano ungekosa kucheza mpira ungekuwa unafanya kazi gani sasa?
Hata sifahamu.
Unakaba tu sababu Keko. Ujue mimi Keko napajua ujue.
Alikwambia Keko wakabaji nani?
Keko mimi napajua ujue.
Wewe umezaliwa Keko?
Hapo uwanja wa Taifa hapa, uwanja wa Taifa mimi.
Unapajua kwa kupasikia ama unapajua kwa kupasikia ama
Eh? Napajua sana huku mimi nisaibiwa simu tatu Keko.
Wengi wanaoiba Keko watokei Keko.
umeibiwa wapi?
Eh?
Wengi wanaoiba Keko watokei Keko. Watokea sehemu tofauti tofauti. Hata hapo Taifa wenyewe angalau umati watu watoka Mbagala huko, mwizi atoka Mbagala, Tandika, Mwananyamala, sijui Buguruni, Nyegezi huko wapi, wote wanakuja hapo hapo kuiba na kutafuta riziki. Watu wa Keko si kazi yetu kupaki magari tu pale, hali halisi ya Taifa. Bwana, hapa gari tunakulindia mpaka utapotoka mpilani, unapata riziki, Mungu anasaidia.
Milanzi. Nafasi ya dhahabu nani anaamua? Benedictor Jacob akipata Mbeya City nje. Wanachochea sasa, kila mtu na Mungu wake. Oh, Benedictor! Mbeya City nje. Africa Lyon wanakwenda raundi ya 4. Rahim Kangezi Zamunda anapata tabasamu na roho yake, na ndio penalty ambayo imewapeleka hatua inayofuata. Africa Lyon wanapeana kongole sasa baada ya kufanya kazi, manake katika dakika 90 za kawaida walitoka 2-2 na mchezo umeshamalizika. Africa Lyon mikwaju 4-3 ya penalty dhidi ya Mbeya City.
Kuna imani kwamba mtu akifuga dread tu anavuta bangi.
Hapana.
Hiyo kusema hiyo imani ipo haipo?
Ipo.
Kwa hiyo mimi sio muongo sasa. Maana hapa umekataa kama mimi muongo.
Sio muongo Ipo kweli.
Oh, umeongea ukweli lakini da.
Ipo kweli?
Sababu hata mimi mwenyewe sehemu nyingi ninazoenda watu wanajua navuta bangi. Ukiwakatalia wapi? Sasa una dread bangi.
Hata hapa nikija defend hapa ninachukua watu wa kwanza nyinyi wawili. Alafu sisi tunakuwa tunaangalia angalia. Kwa hiyo anafuata huyu mwenye kiduku au mwenye kiduku.
Mimi kimepungua hichi kituoni ameninyoa hivi.
Sisi wa mwisho, sisi ndio upande wa mwisho.
Hizi kidogo adjust.
Tunaonekana sisi wastaarabu, kumbe saa sisi ndio mabalaa zaidi kuliko nyinyi. Maisha ya kukariri. Kwamba mtu akivuta au mtu kupenda nyimbo ya Bob Marley. Sio nyimbo zako bwana hizo. Beni.
Lakini kama hivyo unaangalia kijiwe chetu
Hapana.
Mimi nyimbo zangu za dini.
kimechangamka bwana. Steak Africa Lion, Steak Africa Lion fullback hapa, yani ile tunafurahi shangwe.
Fubaka iko wapi?
Hii hapa fullback kashikashi Africa Lion.
Sasa bora usemi sasa na wewe mwanangu umekaa.
Umeona bwana, yani sio hoja kagua vizuri.
Kushoto kulia.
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 Haya ndio maana naomba bwana katika
Babu,
Kushoto kuna dogo mmoja ana njaa sana
mazingira
babu huyu pia yuko katika timu
white ule.
Mpemba.
yetu ya Keko Furniture. Huyu Keko Furniture mpira pesa.
Keko Furniture. Timu ya yule mshabiki babu. Bana, haya ndio maeneo pekee ambayo yametoka Ramadhani Suleiman Chombo Redondo.
Lidondo, uwanja wa hapa locheza.
Hapo ndo Ramadhani Suleiman Chombo huyo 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 huyo. Huyo huyo huyo.
Pia hivyo mapunda huku.
Saleh Abdallah, nafasi bado, nafasi yake tena ndani kule, Ramadhan Chombo Redondo anaiandikia African Lyon bao la kuongoza katika uwanja Uhuru Dar es Salaam dhidi ya Wajela Jela Tanzania Prisons.
Mpira wa kutenga ambao golikipa tulikuwa tunamsifia kwamba Tanzania Prisons ina magolikipa wengi wazuri, lakini Prosper Kiaini anafanya kosa ambalo linaigharimu timu yake baada ya kutengeneza ama kuseti black ile mpira uliopigwa na Saleh nje ya 18 akautengeneza kwa kutema rebound inayomkuta Ramadhan Chombo Redondo, anaandika bao la kwanza dakika ya 12.
Nakupa stori tatu za miguno. Lazima ugune, kama unabisha ingia ku Google ili maana najua watu nyinyi siku hizi mkipewa story ya mpira tofauti lazima mnaingia kwenye simu zenu na Google. Hizi story ni story za miguno. Tanzania tuna majina manne au majina matatu. Kongo na majina mpaka 8, mtu mmoja jina lake mpaka majina 8 mpaka 7. Huyu ambaye wewe umjui, sikiliza jina lake lote, najua utashangaa. Huyu ni mtoto wa Remi ambaye alikuwa ni kocha wa Majimaji, Kalima Ngonga. Jina lake ni hili lifuatalo, ni anaitwa Kali Mangonga, Sam Daniel, Ramplini, Ramazani, Mtolo, Ongala. Narudia tena ili ujue kwamba sikosei. Huu ni muda wa mguno wa kukupa stori tatu za mguno. Lazima ugunugune hapo ulipo. Anaitwa Kali Mangonga, Sam Daniel, Ramplini, Ramazani, Mtolo, Ongala. Wengi sana wanapenda kuitaka mwisho pale wanataka mbele kwa mbele. Stori ya pili ya mguno ni inamuhusu Messi. Messi ni mchezaji ambaye mpaka sasa ana hat-trick ya 50. Hat-trick ya 44 amepiga akiwa na Barcelona. Hat-trick 6 akapiga akiwa na timu ya taifa. Lakini katika hat-trick 4 alizopiga akiwa na hat-trick 44 akipiga na Barcelona, hat-trick yake ya kwanza 2007 aliipiga mechi yake ya kwanza akicheza na Real Madrid. Aliwapa kwa na mchezaji mmoja huyo ana hat-trick ya 50. 44 akiwa na Barcelona, 6 akiwa na timu ya taifa. Ila ya kwanza akicheza na Real Madrid.
Milanzi.
Na mguno wa tatu, mchezaji pekee Tanzania ambaye kapiga hat-trick mechi ya Simba na Yanga ni King Kibadeni Mputa. Mpaka sasa haijatokea tena. Hizo ni stori tatu za miguno. Kwa hiyo hapo ulipo endelea kuguna uone kama mimi sijakupa stori ya ukweli, ingia Google. Naendelea na mshikaji wangu Beni kupiga naye story kama kawaida. Beni, una mpango kurudi tena Kenya? Yaani bado unataka kurudi tena kudhulumiwa. Mshahara, njoo niambie ile nyimbo. Mshahara miezi 6 haujalipwa. Au una connection na timu nyingine?
Timu kama mbili tatu hivi.
Kama tatu. Mimi binafsi nakukubali. Kazi yako niliona Mtibwa na African Lyon Manungu. Ulimtia njaa sana, nakumbuka uliweka.
Alifunga Lama. Mimi ndo nilitoa.
Alifunga?
Mimi ndo nilimpa assist Lama.
Lakini ulifanya sana kazi. Mechi inaisha ulikaa chini, hata kunyanyuka ulishindwa, sijui ulikupo. Lile goli lilifungwa dakika za mwisho ndio lilikuvuruga au ilikuwaje?
Ndio.
Goli la dakika ya mwisho. Katika timu ya African Lyon wewe nani rafiki yako wa karibu sana?
Wote.
Amnaga hiyo. Amnaga. Kama mimi ofisini kwetu Azam TV, rafiki yangu Bitesa Saidi Kibamba. Ila wote washikaji. Ila yuko mtu ambaye hata ukipata shida
Rafiki yangu kaka yangu ni Ramadhani.
Chombo.
Tumecheza wote akademi moja. Yeye alikuwa timu kubwa, nilikuwa timu ya wadogo. Kwa hiyo anajua vizuri tu.
Wapi?
DOC.
DOC. Wewe DOC umecheza? Timu ya Aruko. Kwa hiyo Ulaya ulienda wewe. Umerudi Tanzania? Ulishindwa kutoroka?
Toroka kwa sababu gani sasa?
Wangapi walichomoka huko? Baba yake Ramadhani Chombo Suleiman Redondo, fundi wa mpira Tanzania. Mzee wangu katuletea mtu ambaye hatari. Ba mzee, shikamoo bwana. Hali vipi? Naona upo na rafiki yangu hapo. Yale maji yake vipi unayatumia mzee? Yale maji anayotumia huyo bwana. Haya bwana mzee bwana, tupo pana vijana tumepiga story kidogo kijiweni. Au sio? Haya bwana. Ulisema kwamba Tanzania mawakala wako wangapi? Mimi wakala ninayemfahamu Yusuf Bakhresa. Ndo ambaye analipia kile kibali chake hivi ndo ninayemfahamu. Wakala mwingine Ndumbaro na wakala mwingine Saidi Tuli, watatu. Ila wengine sijui kama je wanalipia, maana ile ule kuwa agent wanakuwa ulipie kila mwaka, kuna kodi zao. Sijajua kama Saidi Tuli analipia, na Saidi Tuli mshikaji wangu nitamuuliza siku. Na Ndumbaro na Yusuf. Kwa hiyo watatu. Kenya wako wangapi mawakala?
Kenya wapo wengi sana.
Wako wengi sana. Na ndio maana Wakenya wengi wako nje ya nchi.
Na ukiangalia yani kwa wachezaji wa Kenya na wachezaji wa Tanzania, wachezaji wa Tanzania wanajua sana mpira kwa wachezaji wa Kenya.
Kiuhalisia Wabongo wana talent zaidi kuliko Wakenya.
Kiuhalisia sana.
Lakini Wakenya wanatoka zaidi kuliko Watanzania. Bana mlokole kabisa. Kwa hiyo uweki
Huyo mazoezi na kanisa.
mazoezi kanisa,
Na Biblia kusoma nyumbani.
Mazoezi kanisa ya nini?
Na Biblia yake akisharudi nyumbani amepumzika. Mambo ajabu ajabu hana bwana Benedict.
Kwenye Instagram kitu gani kinakukera sana kikiandikwa kuhusu? Yaani kitu gani upende kwenye Instagram?
Madada zetu hawakaa uchi.
Madada zetu wanaokaa uchi ndio wanaokuchukiza. Sasa hapa nimeamini kama wewe mlokole. Bana wewe mlokole kweli. Ngoja nimuulize fullback hapa kwanza. Na fullback ndo anayekujua. Bwana mlokole kweli?
Mlokole wewe.
Hata mkisafiri naye huko ni na nini ile mechi mmeshinda jamani, oya.
Pembeni.
Chombo Redondo tena. Oya washikaji. Twendeni. Huyu atoke.
Atoki. Ana Biblia yake pembeni. Anapoona unapomkuta ni kitanda chake, Biblia ipo hapo.
Mafunzo kutoka kwa Luko anayo.
Haya maajabu, unajua kumkuta mtu mchezaji mpira mlokole. Mchezaji mpira wengi wauni.
JC kidogo si unajua kuna malezi bora pale.
Wapi?
JC kwa
Na Aruko yuko wapi sasa hivi?
Aruko alirudi Kenya. Kenya alirudi. Alikupo Kenya.
Kwa hiyo hayuko Tanzania tena.
Toka alivyotoka Afrika Lion akarudi. Maana hata yeye mwenyewe japo alikuwa mzazi mzuri lakini baadaye alibadilika kiroho. Si unajua tena usungula.
Hadi yeye kwa sungura tena?
Alibadilika kiroho tena kumuona mtoto hapo tena maisha mazuri anadai tena naye haki yake. Wakati mzazi alipambana kwa ajili yao. Sasa baadaye tena unakuta watoto wako kule matimu. Mikel Obi na Chombo Redondo, Mikel Obi alikuwa anakaa benchi. Ukija kufuatilia historia zaidi yani. Mikel Obi yuko Sweden yani anakaa benchi, Chombo Redondo anacheza. Lakini baadaye mzazi kaenda kuwadai. Na watoto wamerudi.
Naomba watoto wangu.
Nataka watoto wangu, nataka vibali, yani vibali kama daladala vile au gari na traffic, vibali vya nini. Omba Mungu watoto wafanikiwe kule watakumbuka, wewe si mzazi bwana. Kuna nafikiri watoto wote wenye faida, wengine hata wana hasara, inabidi ukubaliane na hilo.
Bana, hii ni Soka Kijiweni, nipo na Beni hapa na yuko na squad zake, tunapiga story, tunacheka, tunafurahi. Ila maji meupe yanapatikana. Yapo. Ila nyumba yenyewe siijui. Masuala tena ya hivi mimi siwezi, nyumba siijui. African Lion nani kama hayupo aidha kambini au mnasafiri, yeye hayupo. Yaani kwenye basi mnakuwa bored. Kwa mfano Yanga Juma Abdu kama hayupo kwenye kambi au wapi, yani hivyo. Mtibwa Kevin Sabato Kiduku, macharechare wa timu hao wanaitwa. Simba Sports Erasto Nyoni. Erasto na Kichuya, Kichuya yupo sasa hivi kabaki Erasto. Kwa African Lion nani ambaye asipokuwepo yani mnakuwa mmepoa sana?
Kuna mtu mmoja anaitwa Kigozi.
Huyo ndo mtu ambaye anaitwa nani?
Katuni sana Kigozi.
Anacheza namba ngapi?
Fullback namba 2.
Namba 2. Yaani huyo asipokuwepo ndo timu inapooza.
Katuni yule chale chale, story nyingi anaongea gari zima yeye peke yake, achoki.
Yaani da Arusha kwenye basi anaongea yeye tu.
Halali kwanza.
Yaani nyinyi mnalala mnaamka yeye anaongea tu. Anaitwa Kigosi.
Halali.
Yaani nyinyi mnalala mkiamka yeye anaongea tu.
Yeye anaongea.
Watu wao wanastarehe sana. Kwenye maisha yako ya kawaida ushawahi kupigana? Pambano lilipoteza au ulipigwa?
Sija kupoteza pambano.
Hujawahi? Unakumbuka chanzo kilikuwa nini? Au ndo mambo ya mabeki yale?
Ilikuwa kwenye uwanja wetu.
Uwanja huu?
Niko bwana nipo mdogo mdogo hivi.
Hapa kumbe mtitenye hapa hapa?
Niko mdogo mdogo sana. Kwani kwa mkorofi sana. Kuna beki alinipiga ngumi hivi nyuma nikawa nimeanguka hivi naugulia. Akaja akanipiga tena teke.
Hapo ndo pakawa patoshi.
Uvumilivu ukanishinda.
Wacha umtandike.
Lakini hao amepita.
Kwenye mfumo wako wa maisha sio kwa kwanza darasani? Mama, darasa ngapi?
Darasa la kwanza mpaka darasa la tatu, la tano.
La kwanza mpaka tano, yani wewe unaongoza darasani.
Kwanza, wa pili, wa tatu.
Wa kwanza, wa pili. Haya, umeharibika wapi tena?
Sekondari umekuja kuharibika.
Ndio kuharibika. Baada ya masuala mpira kuingia. Shule gani umesoma?
Sekondari.
Primary.
Primary nisoma Good Shepherd, tupelekaga Aruko, alikuwa anasomesha Aruko.
English medium.
Kwa hiyo mwaburuza sana la kwanza mpaka la tano. Baada hapo chaboli mpira ulipoingia kwenye mguu tu. Sababu mpira bana na elimu bana, sio kwa nini wachezaji hamsomi hamna gani?
Mpira maisha ya Keko kujumlisha yeye na mganga.
Wachezaji hampendi kusoma. Sio kwa sababu mnapata hela mapema. Sasa fikiria wewe ulikuwa wa kwanza kuanzia la kwanza mpaka la tano. Alafu mpira ulipokuingia tu ukawa unakuwa wa mwisho darasani. Kwa nini sasa?
Ukijumlisha maisha ya Keko
Sijawahi kuwa wa mwisho.
Lakini hujakuwa tena wa kwanza. Bwana, hii ni SOKA Kijiweni. Niko mitaa ya Keko, sio mbali na gereza.
mbona kakako
Na huku ndo mitaa ambayo Ramadhani Suleiman Chombo Redondo, fundi wa mpira Tanzania. Hawa watu wako wachache, kiungo lazima uwe mvivu. Sio uwanja mzima unakaba wewe kwa zura. Mtu unayejua mpira lazima uwe utafute mpira wao wakuletee wewe. Sio mpira ujue kukaba uwanjani. Mwanangu namkubali sana Ramadhani Suleiman Chombo.
Master Pasi.
Maisha haya. Haya tuyaache hayo. Bana, kwenye masuala ya muziki, sababu bwana mlokoli hapa nina 90% kigodoro hapa hakuna. Singeli hapa ngumu.
Gospel inaruhusiwa vile vile. Nibebe, nibebe, nibembeleze.
Inaruhusiwa.
Nyimbo ya Gozbert. Ipo siku, ipo siku.
Nyimbo yoyote haya.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. O, kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, ninazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini ni kila siku ninajipa moyo. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibake. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibake, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe.
Mchezaji pekee Tanzania, narudia, mchezaji pekee Tanzania ambayo mimi ninaweza nikaradhamana, nikaweka dhamana mahakama kuu kwamba avuti bangi. Mchezaji pekee Tanzania, hata mahakama kuu naweza nikaenda kujiweka dhamana mie, ambaye avuti bangi Beni. Wengine kuweka dhamana siwezi. Kenya una ndugu kokote? Hauna ndugu, hauna nini? Lakini ulienda. Yaani mshahara miezi 6 hujapewa lakini unaishi na unakula. Mtoto wa kiume lazima uwe struggle. Wanangu wa soka ni watu wa kustruggle siku zote. Wako kuna Watanzania wako Msumbiji huko. Wako Watanzania wako Somalia wanacheza mpira. Kwa hiyo mtu wa mpira tu lazima uwe mwanajeshi. Sababu watu wa Afrika kila sehemu sungura hawakosi. Utaki wa sungura, nenda huko Misri, sijui na Tunisia, sijui nenda wapi, huko mfumo wa Ulaya. Lakini huko Uganda, Kenya nini? Wa mwezi huu upate na upata mwezi ujao. Leo tarehe 28 unaambiwa subiri tarehe 350. Huo ni mfumo wa Afrika ambao sisi tumeukubali. Jamal Abbas Dodi, midfield bamia, midfield laini, midfield mwenye akili nyingi, midfield ambaye hata ujeje mpira kwangu upati, midfield kisheti laini kama ndugu yangu Erasto John anavyoniitaga laini, ila kukaba siwezi. Mimi ni mvivu uwanjani.
Ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe. Mimi miaka imepita, unaombaga mtoto upati, vuta subira.